إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ويقول تبارك وتعالى: فاستبقوا الخيرات. الآية. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni maghfira Mola wenu mlezi, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeshaandaliwa kwa ajili ya watu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo zuri kama kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea kufanya matendo mema. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: fastabiqul khairat, kuweni watu wenye kufanya matendo mema. Waman sabaka fi dunya ila alkhairat, na yote yule atakayefanya mema katika dunia, fahuwa sabiqu fil akhirati ila aljanna, kwa hakika amefanya mema hayo na atamsaidia kesho akhira kuingia peponi. Wal khairatu tashmil jami'u al-faraid wan nawafil, na mambo ya kheri yanakushanya ibada za faradhi na za sunna, kasalati wa siyam wa zakawat wa hajj wa umra wa jihad wa birru walidain wa ghairu dhalika min a'mali alkhairat. Mambo ya kheri yanakushanya ibada za sunna na za faradhi kama swala, kufunga, zaka na hija na umra na jihad na kuwatendea wema wazazi wawili na soko hayo katika matendo ya kheri. Na watu wanatakiwa washindane katika kufanya mambo ya khairat, hususan katika mwezi huu wa Shaaban kuelekea Ramadhan. Wa'lamu ayuha almuslimun, na tambueni enyi Waislamu, anna Allah tabaraka wa taala yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na ashindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anataka waja wake washindane kunako mambo ya kheri, washindane kuswali, washindane kufanya ibada za sunna, washindane kuwatendea wema wazazi wawili, washindane kufanya mambo ya khairat. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-tu'adatu fi kulli shay'in illa fi amali al-akhirah, usipupie jambo lolote lile katika dunia isipokuwa katika matendo ya akhira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataka waja wake wasipupie mambo ya kidunia isipokuwa mambo ya akhira. At-tu'adatu fi kulli shay'in, usiwe na pupa na jambo lolote lile la kidunia, illa fi amali al-akhirah, isipokuwa katika matendo ya akhira. At-ta'anni min Allah wal-ajalatu min ash-shaytan, upole unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, wal-ajalatu min ash-shaytan, na pupa inatokana na shaytan. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka waja wake tusipupie mambo ya kidunia, kwa sababu ni shaytan Anakushawishi upupie haya mambo ya dunia, lakini mambo ya akhira shindaneni. Atwalatu at-ta'anni fi amali dunya, atwalat unatakiwa uwe na pupa katika mambo ya kidunia, illa fi amali al-akhirah, isipokuwa katika matendo ya akhira. Lianna fi ta'khir al-khairat, kwa sababu kuchelewesha matendo ya akhira afat, kunaleta madhara. Kwa hiyo ni wajibu ya kila Muislamu kuto kuchelewesha matendo ya akhira, matendo mema, matendo ya khairat, kwa sababu ukichelewesha itakuletea madhara kwako wewe. Kwa hiyo ni wajibu kila Muislamu kulazimiana na kushindana kufanya mambo ya khairat. Yaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullah, anasema al-Hasan al-Basri Allah mrehemu, man nafasaka fi dini fanafisuhu, yeyote anayetaka kushindana naye katika dini yako shindana naye. Wa man nafasaka fi dunyak faalqaha fi nahri, na yeyote atakayeshindana na wewe katika dunia basi mwachie hiyo dunia, mbembee mbali. Kwa hiyo ni wajibu ya kila Muislamu kushindana na mwenzake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya matendo mema. Wa'lamu rahimakumullah, natambueni enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kurehemuni, anna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika mema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane kunako uadui na kunako maovu. Kwa ni wajibu watu kuhimizana kufanya mambo ya khairat na mambo mema, na pia kukatazana kunako mambo maovu na uchafu. Wa yaqulu qa'il, na anasema mwenye kusema, kun muhsina fima baqa, huwa mwenye kufanya matendo mema kwa wakati uliobakia. Fala rubbama tujza anil ihsani bil ihsan, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakulipa mema kwa yale mema uliyofanya. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, faya ahlul khairat ibadallah, wa'lamu ayyuha almuslimun, wa min a'mali alkhairat an yarhama man fil ard. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, wallahu fi auni al-'abd ma kana al-'abdu fi auni akhihi, rawahu Muslim. Wa'lamu ayyuha almuslimun, natambueni enyi Waislamu, wa min a'mali alkhairat, na katika matendo ya kheri, an yarham man fil ard, kuonea huruma viumbe waliopo katika ardhi, kuwahurumia ndugu zetu katika ardhi. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wallahu fi auni al-abd, Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kumsaidia mja, ma kana al-abdu fi auni akhi, wakati wa kuwa huyo mja yupo katika kumsaidia ndugu yake akiwa na shida. Kwa hiyo ni wajibu sisi kuwasaidia ndugu zetu wanapotufuata akiwa na shida zao, ili Allah subhanahu wa ta'ala naye atusaidie na atuhurumie. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa min a'mali alkhairat, na katika matendo ya kheri, au min anwa'i akhuka, na katika miongoni mwa ndugu zetu, jaruka, jirani yako. Ihfadh jaruka ya Abdullah, muhifadhi jirani yako ewe mja Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma zala Jibril, hakuacha Jibrili, yusini biljar, kunihusia mimi kunako jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithu, mpaka nikadhania huyo jirani atanirithi. Kwa hiyo ni wajibu watu kuwafanyia wema majirani zao, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anahusiwa na Jibril mpaka yeye Mtume akadhania huyo jirani atamrithi kunako sehemu yake, lakini sio kama atamrithi, bali anatakiwa afanye wema. Kwa sisi ni wajibu kuwafanyia wema majirani zetu, kuzungumza nao kwa upole, halikadhalika kuamrisha kufanya mema na kuwakataza kufanya maovu.
Wa min a'mali alkhairat, na katika matendo ya kheri, silatu rahimu kamila, kuunganisha undugu uliokamilika. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa alwasilu bilmuqafai walakin alwasil alladhi idha qutiat rahimuhu wasalaha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema laisa alwasilu bilmukafai, kuunganisha undugu si kwa kumpa mtu kitu, walakin alwasil, lakini kuunganisha undugu, alladhi idha qutiat rahimuhu wasalaha, ni kuona wale watu wazungumzi wamekatana, ukakutanisha na ukapatanisha, huko ndio kuunganisha undugu. Na kuunganisha undugu si kumpa mtu mkate wala nyama, huko ni kufanya wema tu. Kuunganisha undugu ni kule kuona watu wazungumzi, ukapatanisha, wakazungumza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa min a'mali alkhairat, na katika matendo ya kheri, afshu salamu bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum afshu salamu bainakum. Rawahu Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la tadkhulu aljanna, hamtoingia peponi, hatta tu'minu, mpaka mtakapoamini, wala tu'minu, na wala hamtoamini, hatta tahabbu, mpaka mtakapopendana. Awala adullukum ala shay'in, je nikupeni habari kunako jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, pindi mkilifanya jambo hilo mtapendana. Afshu salamu bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Kam minan nas lam yatasallamun, wangapi katika watu wasalimiani? Ukiuliza sababu, asbabu kafia, bali masalih dunyawiya yufradu minan nas, hana sababu ya maana, bali maslahi tu ya kidunia, hasalimiani na wengine wanasalimia hawaitikii, hana sababu ya maana. Maslahi tu ya kidunia yamesababisha wagombane na kusalimiana. Kwa hiyo ni wajibu ya kila Muislamu kutoa dukuduku yake ya moyo na kutengeneza moyo wake na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea kufanya mema na kusalimiana na wenzake vizuri. Wa'lamu ayuha almuslimun, natambueni enyi Waislamu, ibadallah, al-amru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wajibun wa faridun, jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu ni wajibu na ni faradhi juu ya kila Muislamu, na tusipofanya hivi Allah subhanahu wa ta'ala atatulani. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam at-tanzil, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa miongoni mwa waliokufuru wana wa Israil kupitia ulimi wa Nabii Daudi na Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna 'anil munkari fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala amewalani watu hao kwa sababu ilikuwa na muasi na akachupa mipaka, ilikuwa anafanya maovu na wala hakatazani. Kwa hiyo ummati Muhammad umekuwa umma bora kwa ajili ya kukatazana maovu na kuamrishana mema. Kwa hiyo ni wajibu ya kila Muislamu kumkataza mwenzake maovu na kumwamrisha mema. Ayuha almuslimuna ibadallah, ijtanibu min alyahudi wan nasara wal kuffar lianna la tarda hatta tattabi'a millatahum, jiepusheni na Mayahudi na Manasara kwa sababu hao Mayahudi na Manasara hawataridhika mpaka tufuate mila zao. Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi muhkam at-tanzil, walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, na hawataridhika Mayahudi na Manasara mpaka mtakapofuata mila zao. Mayahudi na Manasara hawataridhika mpaka sisi tufuate zile mila zao. Leo ikiwa ni tarehe 14 Februari, wanadai wao kuwa ni Idi ya kupendana, Idi al-Hubbi. Katika Uislamu hakuna idi hiyo. Waislamu idi yetu ni Idi al-Hajj wa Idi al-Fitr. Kwa hiyo tunatakiwa tujiepushe nao. Wa'lamu ayuha almuslimun, ijtanibu min alyahudi wan-nasara wal-kuffari fi a'yadihim, jiepusheni na Mayahudi na Manasara na makafiri katika idi zao. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, Yeyote mwenye kujifananisha na watu fulani basi ni miongoni mwao. Kwa hiyo tujiepushe katika sikukuu yao hii ya huku, sikukuu yao ya kupendana ambayo leo ni tarehe 14 Februari, wanadai ni sikukuu ya kupendana. Kwa hiyo sisi tujiepushe ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusishirikiane kwa lolote lile, tusiwazawadie chochote, hata kikupa zawadi ikatae. Ayuha almuslimuna ibadallah, wakujia Mayahudi na Manasara au makafiri au Muislamu yoyote yule akakwambia tushiriki katika siku hii, waambie anta muslim la tahtafal bi'ayadi kuffar, mimi ni Muislamu sishiriki katika idi za makafiri. Wallahu a'lam, walhamdulillah.